Wanachama wa muungano wa waalimu nchini KNUT kutoka Mlima Kenya sasa wameutaka usimamizi wa chama kuwajumuisha kwenye uongozi wa chama, la sivyo wajiondoe na kuibua au kubuni chama chao. Viongozi hao wametaja kushindwa kwa Karinga Munuhe na Henry Oyuu kama njia au mbinu za wazi za kuwaacha nje ya uongozi wa chama, na sasa wanasema kwamba hiyo ilikuwa ni ishara kuu kwamba hawatakikani chamani.
Mkutano wa 61 wa wajumbe wa chama cha waalimu KNUT ulikamilika wiki jana, ila yaliyojiri katika wiki nzima ya mkutano yanazua mjadala mkali miongoni mwa wanachama.
That we witnessed blatant infiltration of non-delegates voting twice towards the end of the voting process.
Katika uchaguzi uliofanyika, aliyewania kiti cha naibu mwenyekiti wa kwanza wa chama alishindwa na mpinzani kutoka magharibi mwa Kenya, jambo ambalo limewakata maini wanachama kutoka eneo la Mlima Kenya.
The Central Region Council focused on the vacant seat of the first national vice chairman on the ground that it was a reserve for this region according to the traditions of the KNUT.
Kwa sasa wanataka mabadiliko kufanywa au kutakuwa hakuna tena amani katika KNUT.
Central Region has no representation, and we feel that we have been alienated in KNUT leadership. In this regard, we have decided to take the following prescribed actions. 1, we demand representation of our region in the National Steering Committee with immediate effect.
Leila Mohamed, NTV.